Mapenzi yameondoka, na kwa sababu hiyo ndiyo kunapokosekana huruma, mapenzi, lakini pia na umoja. Ili upatikane umoja, ni lazima waumini wapendane, waumini wawe kitu kimoja, kama mfano wa mwili mmoja. Hali hiyo ndio itapelekea waumini kupendana na kuweza kushirikiana kufanya majambo. Bahati mbaya leo iliyopo, waumini hatuko hivyo, tunachukiana. Leo hii tuko msikitini pamoja, tumevaa kanzu nzuri, lakini hatupendani. Na kuhusia almu'minu akhul mu'mini, tuwe mfano wa mwili mmoja. Kufanya hivyo ndio kufanikiwa majambo yetu duniani na akhera. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ndugu yangu Muislamu, katika mapenzi ya udugu, udugu wa kiimani, waumini kufahamiana, kumfahamu ndugu yako katika imani jina lake, umfahamu jina la baba yake, ufahamu hata maisha ya ufahamu maisha wake anapoishi. Na haya yote ni maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali ambayo hivi leo imetoweka katika baadhi ya misikiti. Unaswali na muumini mwenzako takriban mwaka mzima, hujui jina lake, hujui jina la baba yake, hujui kabila lake, wala hujui anaishi wapi. Haya si katika maisha ya maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatoa maelekezo, anasema idha akha ahadukum rajulan falyasaluhu an ismihi wa ismi abihi wa qabilatihi wa manzilihi fa innahu min wajibi alhaqi wa safi al-ikhai wa illa fahiya mawaddatu alhaqai. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anaelekeza anapotaka kutengeneza udugu, kufanya udugu mmoja wenu na mtu, anataka kutengeneza udugu wa kiimani na mtu, sharti ya kwanza, falyasaluhu an ismihi, amuulize kwanza jina lake, wa ismi abihi, na amuulize jina la baba yake, wa kabilatihi, na amuulize kabila lake, wa manzilihi, na aulize nyumbani kwake. Fa innahu min wajibi lhaqi, kwani hayo ni katika mambo yanayowajibisha haki. Wa safi likhai, na ndiyo yanayoleta udugu wa kweli. Wa illa, na kama si hivyo, fahiya mawaddatun hamqau, hayo yatakuwa ni mapenzi ya wapumbavu. Allah tulinde katika mapenzi hayo. Maimamu, ni wajibu wa kufahamu waumini wako, una idadi ya waumini wangapi, kufahamu majina yao na maeneo yao yanayoishi. Haya ni maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahati mbaya leo inakuwa kinyume chake. Ukiwa na uchaguzi wa imamu ndio unaambiwa masharti lazima wapatikane idadi ya waumini na majina yao yatabandikwa kila kona, kwa sababu tu ya uchaguzi. Lakini ndiyo maisha yanayotakiwa yafahamike hivyo kwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima watu tufahamiane tuko na idadi ngapi, tufahamiane majina, tufahamiane tunakoishi. Ndani yake kuna faida kubwa sana ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituelekeza, faida kubwa sana, isiwe kwa sababu ya uchaguzi tu, la. Haya ndio maisha yanayotakiwa kwa muumini, ndio maisha yanayohitajika. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe waumini wa kweli katika udugu wa kupendana. Tupendane kikweli kweli, si kinafiki.
Vipi? Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tuishi kwa maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, Allah tabaraka wa ta'ala yaqul wa huwa asdaqul qailina jalla dhikruhu, wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin alim, wa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innamal mu'minuna ikhwa wa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Wastaghfirullaha al-azim li wa lakum wastaghfiruhu li'anni wa ankum wa an jami'il muslimina wal mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ba'd. Fa ya ayyuha almuslimun, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Waislamu, anwani ya hotuba yetu, almuminu akhul mu'min, muumini ni ndugu wa muumini. Katika hotuba yetu ya kwanza, moja katika maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moja adabu za ndugu wa kiimani ni kufahamiana watu majina yao, kabila lao na mahala wanapoishi. Ndani yake kuna faida kubwa na kuna faida nyingi, isiwe tu katika uchaguzi. Haya ndio yawe maisha ya waumini, kufahamiana, kutengeneza umoja. Sallallahu alaihi wasallam, idha faqada rajula min ikhwanihi thalathatun ayamin sa'ala anhu fa in kana ghaiban da'a lahu wa in kana shahidan zarahu wa in kana maridan adahu. Hii ndio ilikuwa tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tunatakiwa tuishi hivyo, hasa viongozi. Hadithi iliyotokana na Anas anasimulia wasallam, akosapo kumuona mtu miongoni mwa ndugu zake wa kiimani kwa masiku matatu, moja ya tabia yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saala anhu, alikuwa akimuulizia, mbona fulani simuoni? Moja ya faida ya kujua jina hapa, ukishafahamu kwamba fulani jina lake umuoni, mboni fulani simuoni, kama humjui jina huwezi kumtambua huyu. Kama ndio muumini msikitini atasali, ataumwa huko, atakuwa na habari zote, wewe una habari kwa sababu humjui, humjui. Sasa Mtume alikuwa si hivyo, akikosa kumuona ndugu yake katika imani muda wa siku tatu, alikuwa anamuulizia, bwana fulani simuoni, yuko wapi? Fa in kana ghaiban daa lahu, ikiwa amesafiri. Tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwombea dua jema katika msafara wake. Akipewa taarifa kwamba huyu bwana mzima lakini amesafiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwombea dua jema, Allah amjalie msafara wake afike salama na arudi salama. Hii ndio ilikuwa tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa in kana shahidan zarahu, na ikiwa yupo hamuoni katika maeneo husika, lakini yupo, Mtume tabia yake ilikuwa zarahu, alikuwa akimtembelea huyu bwana yupo lakini hamuoni, lakini yupo. Mtume alikuwa anamtembelea yule mtu. Sasa huwezi kumtembelea ndugu yako katika imani usipotambua nyumbani kwake, na ndio kuna umuhimu, lazima tufahamiane. Unapokosa kumuona mwenzako masiku matatu, lazima ujue kapatwa na nini, ana tatizo gani. Maisha ya leo hatuko hivyo. Muumini utaswali wewe, ukikosekana kuonekana, basi watu wanaulizana pembeni, bwana fulani basi mimi simuone. Ah, wewe unajua yule bwana. Yule bwana ukimwona anaswali basi ujue hela hana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sasa hivi utamuona wapi bwana mambo yake mazuri? Ushamtembelea ukajua tatizo lake nini? Mapenzi haya ni hana, hayapo. Na sisi ndio tunajiita watu tumefuata suna ya Mtume Muhammad. Suna hii ya mdomoni tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akikosapo kumuona ndugu yake katika imani kwa muda wa masiku matatu, Mtume alikuwa anamuulizia. Ikiwa amesafiri anamwombea dua, ikiwa yupo lakini hamuoni sehemu husika, alikuwa anamtembelea. Wa in kana maridan, na akiwa mgonjwa, adhabu, alikuwa anakwenda kumjulia hali. Hii ndio moja tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu yupo lakini mgonjwa, Mtume alikuwa anakwenda kumjulia hali. Na haya ndiyo maisha tunatakiwa tuishi sisi waumini wa leo. Bahati mbaya tumepoteza, tutadaiana michango, tutapelekana bahasha mpaka majumbani, lakini siku tatu nne hujamuona muumini wako, au habari mna. Haya si malezi na wala si mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tunahimizana kwamba ni lazima katika majumba yetu ya ibada watu tufahamiane. Tukishafahamiana tayari, lazima utengeneze utaratibu wa kujuana matatizo yetu mbalimbali. Muumini yoyote kituo chake cha matatizo yake ya imani ni msikitini. Sasa lazima atambulike, na ndipo utapoweza kutengeneza umoja, na ndipo utapoweza jitihada kutengeneza. Amir Mu'minin Sayyidina Ali bin Abi Talib karrama Allahu wajhahu, mmoja katika darasa lake akielekeza kuhusiana na udugu wa kiimani wa ukweli, akatoa amri, ni lazima mtu ajitahidi kutafuta udugu huo, ndani yake kuna maslahi. Alisema maneno yafuatayo: alaika bi ikhwani sidqi, alaika bi ikhwani sidqi, jilazimishe kuwa na ndugu wa ukweli, jilazimishe kuwa na ndugu wa ukweli. Fanya kila njia utengeneze, lazima uwe na ndugu wa ukweli. Kama hauna, akasema faakthir min iktisalihim, fanya kila njia, jitahidi uwatafute, usikae tu bweke bweke. Fanya kila njia, tengeneza, na usikubali udugu wako unabomoka ukaachia kwa sababu tutakutana kiyama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fanya kila njia, tengeneza. Kama ni muumini ndani ya msikiti, fanya kila njia kutengeneza, usiweke faraka. Kwa nini? Sayyidina Ali, utapata faraja, utapata uhuru, utapata kwa sababu tayari umetengeneza umoja wa kiimani. Una jambo lako, utakuwa vijana ndugu zako wa kiimani mpaka unajisikia raha. Inafika mahali unafanya jambo lakini unamtafuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lakini akasema wajunnatun inda albalai, Lakini pia ndugu wa ukweli ni kinga katika kipindi cha mtihani. Ukipatwa na balaa, ukipatwa na mtihani, hawa ndugu wa nyumbani wa kikweli kweli hawa ndio itakuwa kinga yako kukusaidia wewe, kama huna itakuwa mtihani.
Kwa tusitengeneze chochoro katika vituo vyetu hivi wa kubomoa umoja wetu. Tunaposwali jamaa, basi hakikisha ujamaa huo uwe ndani ya imani. Ndugu yako unasimama naye, lazima ufahamu kwamba mwenzangu huyu, msaidiane katika kipindi cha raha na msaidiane katika kipindi cha matatizo. Ndio Uislamu. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akikosa kumuona miongoni mwa ndugu zake katika imani, lazima afanye kila jitihada amuulizie. Akiambiwa kasafiri, moyo wake ndio unatulia. Anachofanya sasa ni kumwombea dua. Akiambiwa yupo tu nyumbani, sasa hivi inawezekana kuna jambo tu, atakwenda, bwana, mbona sikuoni? Umepatwa na nini? Una tatizo gani? Kuna mwingine anaweza kakewa tu. Mwingine anakaa msikitini kakewa tu, akaamua swalie nyumbani, kakewa tu. Sasa sisi ni watu wa kufuatiliana, vipi, una tatizo gani? Atakwambia, mnatengeneza, bwana, usifanye hivi, haya mambo ya kawaida, mambo nini na nini, basi mnavutana, mnarudi, mnakuwa kitu kimoja. Lakini mwingine inawezekana anaumwa, utapata taarifa anaumwa tu kwenda kumuona. Haya ndio maisha ambayo aliyoishi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio maisha tunatakiwa waumini tuishi hivyo. Waumini tunatakiwa tuishi hivyo, wote tuwe kitu kimoja, wote tuwe kitu kimoja. Tukifanya hivi, hata tunapotaka kulifanya jambo letu tutafanikiwa, kwa sababu tuko pamoja. Mwenzetu anaumwa, tutamsaidia. Hapo kuna tatizo fulani tunafanya, hapo kuna jambo fulani tunafanya, mwenzetu kafiwa, tunakuwa pamoja. Basi utakuta Uislamu unakuwa mzuri, lakini pia hata wale waliokuwa nje ambao wazito wa kufanya ibada watakuwa wanahamasika baada ya kukuoneni nyinyi umoja wenu uko vipi. Mwenyezi Mungu atujalie tu wasikivu wazuri na tuwe ni kuyafanyia kazi. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tuondoke na mada hiyo, almu'minu akhul mu'min, muumini ni ndugu wa muumini. Tukiishi hivyo, Allah atatujalia kuwa ni wamoja na atatupa nguvu. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda an awwal khulafai rashidin amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr Siddiq, wa an khalifati al-mihrab amir al-mu'minin sayyidina Umar bin Khattab, wa an man istahya minhu malaikatu ar-Rahman amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan, wa an asadillahi al-ghalib amir al-mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib, والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وارض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واسألوه من فضله. أقيموا الصلاة. الصلاة تهدي المسلم إلى الطريق المستقيم.
الله أكبر.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Malik Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Fa'ammal insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Kalla bal la tukrimuna al-yatim wa la tahadduna ala ta'amil miskin wa ta'kuluna at-turatha aklan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa wa ji'a yawma idhin bijahannam yawma idhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu adh-dhikra. Yaqulu ya laitani qaddamtu li-hayati fayawma idhin la yu'adhibu 'adhabahu ahad wa la yuthiqu wathaqahu ahad. Ya ayyatuha an-nafsul mutmainnah irji'i ila rabbik radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Malik Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية، وما أدراك ما هي نار حامية. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi. Hivyo ndivyo inavyotakiwa na ikaenda sambamba kwamba hutuba tumeielewa. Ndugu zangu, siko hapa kwa ajili ya kupoteza muda mwingi, kwa sababu wanasema alwaqtu kasayf, muda asili yake unakuwa kama vile upanga. Upanga ukiunoa unataka utumie kwa maslahi ya kukata vitu ambavyo kuna penyewe unapata navyo maslahi, lakini ukiukosa ukajichanganya, huo upanga unakukata mwenyewe. Sasa hatutaki kutumia muda vibaya, niwaombeni. Mnaona taili zimepelekwa siku hapo nje, kuna ujenzi wa taili tutajumlishia hapo kati. Tunachokusudia sasa hivi tupateni simenti mifuko mitatu, lakini pia na hela ya ufundi shilingi 50,000. Semeni inshallah. Simenti mifuko mitatu na hela ya ufundi 50,000 biidhnillah. Baada ya hapo nitampa katibu wa